Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Leo ni Oktoba 9 ya Jumatano, ndio hivyo tunaendelea kusogelea mwezi wa 9. Na mimi ni Benito Edward na kipindi Sports Viwanjani, mahala ambapo nakusogezea taarifa zote za kimichezo. Lakini siko mwenyewe, nipo na Kamavinga ambaye yeye atakuwa anapita na taarifa zote za kiuchambuzi yakinifu, nini kafanya nani na wapi kinaendaje, yeye atakuwa anatujuza kwenye jicho la kiufundi. Na taarifa ambayo tuko nayo siku ya leo ni kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars imesafiri kuelekea pale DRC Congo siku ya kesho, watakuwa na mchezo wao wa tatu kuwania kufuzu AFCON 2025.
Ya watatu kufuzu.
Nani atacheza na nani, itakuwaje, nani ameondoka na kikosi na nani hayupo kwenye kikosi, yote hayo tutakuwa nayo. Kamavinga, mambo vipi?
Mambo ni mazuri ya Mujalab.
Sasa taarifa ambayo tuko nayo siku ya leo kwenye michezo ni kuhusiana na timu ya taifa ambayo imeondoka siku ya jana.
Ya.
Wachezaji takriban 18 wameondoka siku ya jana, wengine watakuwa wanaungana na kikosi pale pale.
Ukija kuangalia timu ya taifa ya Tanzania tunaenda kukutana na DRC Congo mara baada ni takriban miezi 8 imepita toka tukutana nayo kule Cote d'Ivoire Ivory Coast kwenye AFCON. Sasa hivi ni kama miezi 8 imepita, tunaenda kukutana tena na DRC Congo ambao wako bora sana. Ukija kuangalia hajapoteza mchezo hata mmoja, ameshinda dhidi ya Guinea, ameshinda dhidi ya Ethiopia ambao wenyewe ndo ana alama 6. Sisi tumedraw mmoja, tumeshinda mmoja. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa tough game na game ambayo itaamuliwa kwa asilimia kubwa kwa tactical za mwalimu Morocco. Morocco anaingia kwenye game hii sisi kama tukiwa underdog, maana yake kuja kuangalia DRC Congo wenyewe wachezaji wao asilimia kubwa na profile kubwa sana, wamecheza wengi, anacheza nje sana kwa asilimia kubwa. Kuja kuangalia mchezaji anaocheza ndani ni wachache sana kwa
Lakini ukiangalia michezo mitatu ya mwisho, kwa sababu sasa hivi ni mara ya pili tunakutana nao kwenye kundi moja Kongo, kama kumbukumbu zako ziko vizuri.
Yeah.
Tulikutana nao ile pili 2021 ambayo tulisala nyumbani lakini tukapoteza kwao.
Kwa
Ukiangalia na sasa hivi na mchezo uliomalizika pale Ivory Coast kwenye AFCON iliyomalizika tulisale nao. Sasa hivi kama uzani unafanana au pia mbinu za mwalimu ambazo unaweza kusema za Mohamed Morocco zinalipa, kwa sababu watu ukiangalia mchezo ambao tulicheza pale Ivory Coast ulikuwa naona tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tulikionyesha siku ile.
ukija kuangalia kwenye mchezo ambao tumetoka kucheza nao pale Cote d'Ivoire Ivory Coast, ni mchezo ambao tayari ulikuwa sio mchezo wa maamuzi, kana kwamba DRC Congo walikuwa washakata tiketi ya kwenda 16 bora ya AFCON. Sasa ni michezo miwili tofauti. Ukija kuangalia mchezo ambao naenda kucheza nao ni mchezo wa maamuzi, the way anataka apate alama 9 na akiwa nyumbani ajihakikishie kwenda Morocco 2025. Kwa hiyo sasa sisi pale tunavyoingia ni kama watu ambao tunaenda kutafuta aidha tupate alama 1 au tupate point 3. Kikubwa zaidi ni point 3.
Lakini sasa hivi ukiangalia pia kwenye kikosi kuna mabadiliko. Mwalimu amejaribu kufanya decision tofauti tofauti ukilinganisha na kikosi ambacho kilicheza pia na Guinea. Kama unaangalia vizuri, kikosi kinaonekana kuwa na mabadiliko mengi sana. Barua ameachwa, ameongezwa Mohamed Selemani mwalimu yuko pale kwenye kikosi, lakini pia ukiangalia na hakuwepo Ameali kwenye eneo la ulinzi, amechukua nafasi ya Abdelrazak Hamza ambaye tunaambiwa aliitwa kwenye kikosi lakini amepata majeraha. Kuna mabadiliko mengi sana yameingizwa, wachezaji tofauti tofauti kutoka Black Stars, kutoka Fountain Gate, kutoka Mashujaa. Ni maana halisi ya kuweka nguvu tofauti tofauti. Alafu ukiangalia kama mwalimu amejaribu kuweka kwenye bato zaidi, kwa sababu huoni sababu ya kumwacha Barua kwa sababu bado performance yake bado iko vizuri, lakini ameamua kumuita Selemani Mwalimu.
Ukija kuangalia ni game ambayo ni approach ya game tofauti, ndio maana mwalimu kwa asilimia kubwa kwa baadhi ya mechi anafanya rotation sana. Utaweza kushangaa wachezaji ambao wanacheza kesho dhidi ya DRC Congo, kuna baadhi ya wachezaji wengine hawatoitwa tena kwa mchezo tarehe 15. Hii ni kutokana na matarajio ya mechi na mechi inataka nini. Ukija kumwangalia kamuongeza Mbwana Ali Samatta ambaye ni kapteni, ana experience ya kutosha, pia vile vile amecheza soka la ughaibuni, na ukija kuangalia flavor ya wachezaji wengi wa DRC Congo wanacheza soka la ughaibuni. Kwa hiyo ameona akiongeza maingizo anaenda kumsaidia kwa asilimia kubwa, kuna experience. Ukija kumwangalia mwalimu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, ila haimbi sana kwa asilimia kubwa, anafanya vizuri kwenye ligi, unaona anasaidia timu yake. I think ni Singida Fountain Gate anaisaidia vizuri kwa
Ni ile ya Fountain Gate, Singida Fountain Gate ya.
ni Singida Fountain Gate ambayo anaisaidia kwa asilimia kubwa. Ukiangalia kwenye ushindi wao, yeye ndo anakuwa part of kuchangia.
Na sasa hivi ni nyota pia wa kinara mabao ligi ya NBC akiwa na magoli yake 4.
We sasa umeona ndo mwalimu anatafuta zile ladha tofauti tofauti na testa tofauti tofauti ili kuhakikisha kuna hii mechi, kuna approach ya mechi anapata walau anapata alama 1 au anapata alama 3 ili kuzidi kujiweka sehemu sahihi, maana yake unaenda kukutana na mpinzani ambao ni mgumu sana kwenye soka letu la Afrika Mashariki.
Kongo tunacheza naye battle to battle, tunacheza naye tarehe 10 kesho, lakini baada ya tarehe 10 tunageuka tunacheza naye nyumbani tena tarehe 15. Huenda kesho approach yetu ikawa kutafuta sare tukaje kumaliza mchezo wa ugenini, licha ya kwamba Taifa Stars tunaiona kama ina kasumba inapocheza ugenini na nyumbani.
Ni tofauti.
Ukija kuangalia approach ya kesho, Morocco kwa asilimia kubwa ataingia na kuheshimu DRC Congo. Tutakaa sana nyuma ya mstari wetu sisi kuwasubiria Congo walete mashambulizi, then sisi to deliver kwa counter attack. Hata ukija kuangalia game ambayo tumecheza na Guinea, tulifanya hivyo hivyo, then tuliwapa mpira Guinea wacheze, sisi tukaa nyuma tunawasubiria waje, then tuwajibu kwa counter attack. Kwa counter attack ukija kuangalia kuna wachezaji ambao wana experience ya kutosha kutumia counter attack. Mbwana Ali Samatta ana uwezo kuhold mpira, kukaa na mabeki watatu kusubiria timu ije na then tucheze. Kwa hiyo approach ya kesho itakuwa tofauti na approach ya nyumbani itakuwa tofauti.
Na kwa faida pia watazamaji wetu ni kwenye kundi H, DRC Congo anaongoza akiwa na pointi zake 6 na tayari na michezo miwili, na anayefuatia nafasi ya pili ni Tanzania ambaye ana pointi zake 4. Mchezo wa kwanza tulisale tukiwa nyumbani dhidi ya Ethiopia, lakini mchezo wa pili dhidi ya Guinea tukiwa ugenini tulishinda tukiwa na pointi zetu 4. Lakini Ethiopia ana pointi yake 1, lakini Guinea hajapata pointi yoyote na wamuruza mkia kwenye hili kundi. Lakini sasa baada ya taarifa hiyo, tutakuja na matokeo siku ya kesho, nini kitaendelea kwenye viwanja pia tutajulisha. Taarifa pia kutoka kwenye vijana wetu Ngorongoro Heroes. Jana pia kwenye mashindano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 20, vijana wameibuka na ushindi wa magoli 7-0 dhidi ya Djibouti.
Mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili wamekuja wamesaisha makosa na wamepata matokeo. Ukija kuangalia watu wengi sana wanapata faraja ya Valentino Mashaka kupiga hat-trick kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonesha na indicator imewaka kwa sasa hivi. Ukija kuangalia kwenye NBC anafanya vizuri, akipewa nafasi dakika kadhaa na score, anamuonesha mwalimu ana kitu gani anachofanya. Pia vile vile ile workability yake imeenda kusaidia kwenye timu ya taifa mpaka anapiga hat-trick na tunapata ushindi game yetu ya pili. Najiweka sehemu sahihi na sehemu nzuri zaidi ku qualify kwenda 16 bora.
Na kwa namna unavyoona kwenye qualify kwenye upande wa Ngorongoro Heroes, tutapita kwenye kundi letu namna hali ilivyo.
Alilivyo mpaka sasa hivi bado tuna mchezo mmoja ambao ni mchezo wa maamuzi, then tukishinda ule tunaweza qualify.
Lakini kesho Kongo pia kwenye senior team kwenye Taifa Stars napo unaona tukitoka kifua mbele kama tulivyo kawaida yetu tukiwa ugenini.
Kesho kwa DRC Congo uwanja ule ni mgumu sana, afu na DRC Congo ambaye yuko nyumbani anataka matokeo. Mimi kesho tukipata pointi moja nitampongeza sana Morocco.
Na kama vinga huyo akipita na taarifa hiyo za hapa nyumbani kuhusiana na kile ambacho kimejiri kwenye upande wa nyumbani. Sasa tuangalie pia kuna taarifa pia kutoka pale barani Ulaya ambayo inamhusisha Lemil Pogba. Mchezaji ambaye wa kuimbwa sana muda mrefu, lakini sasa hivi kitu ambacho kilikuwa kikimwandama, tunaambiwa hukumu yake ya miezi 48 imepunguziwa mpaka hukumu ya miezi 18. Hii ni taarifa njema pia kwenye karia yake ya mpira.
Ukimwangalia Paul Pogba ni mchezaji ambaye alionyesha na kitu gani tofauti, ndio maana hata unamwangalia Paul Pogba amecheza vilabu vikubwa. Katoka Juventus kaenda Manchester United, katoka tena pale wakamrudisha tena Juventus. Ni the way kuna baadhi ya mambo tu kwa sawa, hizi imani za kishirikina ndo zikampelekea mpaka akapigwa pini kama hiyo. Yeye mara baada ya kupunguziwa hiyo adhabu alitoka na kuongea kwenye vyombo vya habari kuwa anajisikia faraja na ana hamu sana kurudia na kurudi kwenye pichi, na muda sio mrefu, mwezi wa kwanza, I think mwezi wa kwanza hivi.
Lakini umri wake unamtupa mkono kiasi kwamba Juventus pia wanaangalia namna ya kutomuongeza mkataba. Tayari hizo taarifa tayari zimeshatoka kwamba Juve hawana mpango wa kumwongeza mkataba nyota huyo wa Ufaransa. Inawezekana pia akatafuta malisho sehemu nyingine ya Ulaya au akapotelewa Uarabuni ambako wenzake wanaonekana wengi wanakimbilia huko.
Kija kuangalia Paul Pogba kwa sasa hivi kwenye career ya mpira ni kama imebaki tu kufanya entertaining kwa umri wake na the way jinsi alivyo perform kwenye baadhi ya vilabu, hii inabakia kama yeye ku entertain tu na kuriski baadhi ya vitu hivyo ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu ukija kuangalia Paul Pogba kwa sasa hivi na umri wake na Juventus inavyotaka, na Juventus ina struggle sana then kuhakikisha inapata tournament kubwa hususan UEFA Champions League. Huwezi ukapata UEFA kama hauna wachezaji vijana na wanajitoa kwa asilimia kubwa. Na kuja kumwangalia Paul Pogba, maji ya jioni, umri umeenda. Kwa hiyo kama pale tu yeye ni kwenda kumaliza ule mkataba wake na then kuangalia malisho mapya kama wenzake akina Cristiano Ronaldo alivyo.
Lakini baada ya taarifa hiyo, kwa taarifa nyingine pia inamuhusu Jamie Carragher ambaye amesema Erik ten Hag haiwezi Manchester United. Unaweza kusema kwamba apewe mkono wa bye bye, atafute mtu mwingine ambaye anaweza kaifikisha Manchester United kwenye nchi ya ahadi.
Manchester United bado ina struggle sana kwa makocha. Sio
Ni hichi ambacho amekisema Jamie ni kwamba ni kweli kwamba Erik ten Hag hatoshi ndani ya United,
kwa mimi obvious Erik ten Hag anatosha sana, maana yake yeye ndio aliowapa Carabao Cup.
lakini bado haitoshi. So kwenye kiu ya Manchester sasa hivi ukiangalia sio Carabao. Watu wanataka EPL, wanataka UEFA.
Ukija ukaangalia hapo kwenye vile vilabu, Arsenal msimu ulioisha hajachukua ligi, hajachukua kombe chochote kile.
Arsenal msimu ulioisha hajachukua kikombe chochote.
Kwa hiyo unataka kuniambia Eliki bado anaweza akaifikisha licha ya hadi Manchester?
Anaweza sana, maanake the way tayari ashaanza kutengeneza chemistry ya baadhi ya wachezaji na combination ishaanza kukaa. Kwa hiyo wakimtoa Erik ten Hag, ndio maana kuna kipindi Manchester ilikuwa inafanya vibaya sana kwa asilimia kubwa, washabiki wengi walikuwa wanamlilia Erik ten Hag aondoke, ila bado uongozi ukamwambia inamwamini, inampa wakati, kwa sababu unajua kukaa na timu na kutengeneza timu kuwa bora sio is not easy, kwa sababu kuja kumlea hata Pep Guardiola na Manchester City ambao wanafanya vizuri sasa hivi, the way tayari ashaitengeneza timu inapita kwenye chain fulani, anajua nikipita hapa napata kitu fulani. Ndio maana leo watu wanaisifia Manchester City ni timu bora ambayo ina dominate soka la EPL.
Na baada ya taarifa hiyo, Camavinga huyu akiwa anatamatisha hivyo kwenye taarifa ambazo tumekusogezea siku ya leo, lakini kitu ambacho nataka nikukumbusha ni kwamba sio Taifa Stars tu atakuwepo kiwanjani kesho, kuna michezo mingine mingi itachezwa kwenye makundi tofauti tofauti. Camavinga, kuna mchezo mwingine ambao unasubiriwa ni kati ya Cape Verde dhidi ya Botswana, lakini mchezo mwingine ni kati ya Algeria akimwalika Angola. Mchezo mwingine ni kati ya Ghana na Sudani, lakini mchezo mwingine ni kati ya Namibia akimwalika Zimbabwe, lakini mchezo mwingine ambao utasubiriwa na watu wengi kutoka hapa nyumbani na kile ambacho kinasubiriwa na watu wengi ni kwa sababu kuwepo mwakilishi kutoka kwenye klabu ya Yanga, Burkina Faso dhidi ya Burundi. Hiyo ni michezo ambayo itachezwa siku ya kesho kuwania kufuzu AFCON kwenye makundi tofauti tofauti, na sisi tunachokifanya ni baada ya matokeo ya kesho na sisi kukuletea taarifa zote ambazo zimejiri viwanjani. Camavinga, una lolote hapo kwenye mchezo wa kesho, kwenye game ambazo nimezitaja?
Hapo kitu kikubwa kuambia mashabiki na wapenzi wetu, kesho tutakuwa live, maanake timu muda si mrefu inatoka inaenda Kinshasa kwa ajili ya kuletea update na mchezo mzima kwa maudhui wa lugha adhimu ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo watazamaji wetu wa keep on.
Camavinga wewe kitamatisha hivyo, lakini na mimi pia nakwambia baki hapo hapo kwa sababu kuna vipindi vingi tumekuwa tukikuandalia. Tumekuwa tukikuandalia kwenye upande wa sport, lakini pia tunagusa kwenye kila engo. Lengo letu ni kuhakikisha wewe mtazamaji wetu kuna kufikia kile ambacho tumekikusudia. Mimi ni Benito Edward, bye bye.